Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Karibu upate zile vitamin za kimichezo hapa tunakujaza nao utajazika. Lakini kubwa tunaenda kuzungumza mengi mazuri, lakini hususan yale makundi ya AFCON tayari hayo hayawi sasa yamekuwa. Lakini mbali na hili tunaenda kuzungumza pia na swala zima la Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans kukabidhiwa jengo kule Morocco. Lakini tutagusia na nyepesi nyepesi ambazo zitakuwa zinaingia hususan masuala mazima ya usajili. Kuna baadhi ya nyota wa Young Africans ambao wanahitajika katika vilabu tofauti tofauti. Bwana langu jina ni Jonas Jones ya, lakini siko peke yangu, niko na Sisco mtaalam kabisa. Huyu bwana ana vitu vingi amezoea kuhoji wenzake, lakini leo nikasema ngoja tusikie chochote ambacho anacho. Bwana Sisco, vipi?
Bwana fresh ndugu yangu.
Mama anakwenda?
Tunamshukuru Mungu atulalamiki. Yeah.
Kauli ya watu walalamiki na maana gani?
Unajua afya iko na Mungu ametujalia neema tunapambana. Yes, kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu, mengine huwa yanakuja. Kwa hiyo ukiona wewe una neema pia ya kupambana, basi ni jambo la kumshukuru Mungu kwa ulalamiki, kwa sababu kuna mwingine hata hiyo neema ya kupambana hana, wengine sasa kwa hospitali, wengine kwa hiyo kama ulalamiki unamshukuru Mungu.
Jambo la
Asante sana.
Sisco, kwenye bwana ulimwengu wa mpira miguu sasa hivi Tanzania ni makundi. Mara baada ya kufuzu sasa Taifa Stars, sasa hivi sasa makundi yameshatoka na tupo group C ambapo tupo na Nigeria, Tunisia, Uganda na sisi wa Tanzania. Makundi kwanza umeyaona?
Yes, makundi nimeona na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilishtuka sana baada ya kuona makundi na hasa kundi letu kundi C, kwa sababu ukilitazama kundi C, Jones, unaona kabisa ni kundi ambalo limekaa vibaya sana kwa upande wetu. Huo ni ukweli ambao hauhitaji degree wala diploma kutambua kwamba sisi ndio tupo kwenye kundi gumu kulingana na ranki pia ya mataifa Afrika. Umeelewa vizuri kutazama wale ambao tuko nao kwenye kundi wote wametuacha mbali. Kwa hiyo hii inakupa taswira kwamba sisi tuko katika kundi fulani hivi ambalo ni gumu sana na linahitaji maombi mengi sana ili tuweze kufanikiwa kwenye hilo kundi, Jones.
Sisi umesema kundi letu ni gumu. Ugumu wa kundi letu ni sisi kuwaona wale hatuwawezi, ama ugumu ni kutokana na ubora ambao sisi tunao na baadhi ya kwa mfano kama Nigeria, Tunisia na hawa Uganda?
Yes. Moja kwa moja Jones, ukitazama kwenye kundi C ambalo sisi tuko, unaona kuna ugumu kwa sababu tuko na wapinzani ambao kwa namna moja ama nyingine wametuacha mbali sana. Ukitazama hata renki zao za CAF kwa maana ya national team, wao wako juu kushinda sisi. Uganda ni majirani zetu, lakini pasio kuwa na shida wala shaka yoyote, Uganda unaona wako juu yetu kwenye ranki. Sasa na ukitazama tu sisi na Uganda hatuwawezi, japokuwa toka makundi yatoke, watu wengi wanaamini kwamba kama Uganda ndo tunaweza tukapata alama kwao, jambo ambalo ni gumu sana. Uganda hii ya kina Khalid Aucho ama Uganda gani ambao tunazungumzia ambao walikuwa wametufunga mara zote, umeelewa vizuri. Uganda wanapotaka jambo lao huwezi kuwafunga bro, kwa sababu sisi hatuna quality ya kushindana na Uganda. Huo ndio ukweli, kama Uganda anakwenda kuamua. Lakini pia ukitazama mataifa mengine, Tunisia na Nigeria ni miongoni mwa mataifa ambayo makubwa kwenye soka. Yaani sisi ndio hatuwezi kabisa. Umeelewa vizuri? Mimi naamini kwenye hayo magrupu kila mtu anajua Tanzania ndio kuna nafasi ya kupata nini? Ya kupata point. Of course tusikufuru mpira wa miguu kwa sababu ni mchezo ambao unachezwa wazi na kila kitu kinawezekana. Sisi tunaweza tukapata matokeo kwa hizi timu kwa sababu ya full. Full ipo bro kwenye mpira wa miguu. Yes. Yeah. Lakini matokeo kwa sababu ya full. Yaani kwa sababu full ipo kwenye mpira wa miguu. Umeelewa vizuri? Na kuna lugha moja ambayo nyepesi sana tunatumiaga ukitaka kwenda kupambana, unaweza kusema ya Mungu mengi bwana, lolote linaweza likawezekana. Labda iwe hivyo, lakini ukisema tu kwa quality ya timu yetu ya taifa na timu ambazo tunakwenda kukutana nazo pasio shida wala shaka yoyote, sisi kwenye hilo group ndo tunaingia kama underdog, lakini wote ni wakubwa na hakuna tunayemweza bro. Lakini maandalizi mazuri na tutegemee full labda tunaweza tukapata nafasi ya kupenya mbele zaidi.
AFCON iliyopita bwana Sisco, tulimaliza na alama mbili.
Yes.
Na alama mbili zenyewe tulitoa sare. AFCON hii na kulingana na kundi jinsi lilivyo, kila mtu anahesabia kwamba pengine anaweza akapata alama kupitia timu yetu ya taifa.
Ndio. Ndio.
Unahisi kile ambacho tulikifanya AFCON iliyopita kinaweza kujirudia ama tutakosa kabisa?
Mimi nadhani matokeo yanaweza yakawa kama ya AFCON iliyopita. Nadhani Taifa Stars inaweza ikamaliza ikiwa na alama 2 ama chini ya 2, kwa sababu mimi sioni Stars kama kuna mtu anaweza kumfunga. Kwa sababu ukitazama hilo kundi sisi ndio vibonde. Yaani huo ndio ukweli. Umeelewa vizuri? Huenda kauli kwa watu wengi sana, lakini sisi ndio vibonde. Kila mtu anatamani akutane na Tanzania kwenye hilo kundi. Umeelewa vizuri? Na kila mtu anaamini kwamba pointi 6 ziko kwa Tanzania. Kama sio 6 ziko pointi 4. Kwa maana anaweza akashinda mchezo mmoja, mchezo wa pili labda Stars wakajiuliza, wakaenda kupambana wakapata sare. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ninachokiona mimi kwenye hili kundi, si ndio? Sisi tunaweza tukamaliza na alama 2. Yaani tumejiuliza sana, labda tulipoteza mchezo wa kwanza, pili inakuwaje? Umeelewa vizuri eh? Tupate alama 1. Yaani tunazitamani 3 lakini tutaishia kwenye alama 1. Kwa hiyo tunaweza tukabisha labda kwenye michezo miwili tukapata alama 2. Kwa hiyo matokeo yanaweza yakawa kama yale yaliyoisha ama yakawa chini zaidi, kwa sababu mimi sioni tunaenda kumfunga nane kwenye hili kundi, kwa sababu ukitazama kila mtu anafikiri kwamba kama nilivyokuambia Uganda ndio kibonde. Yaani sisi yani kama vile kwetu tunahisi kama vile ni kibonde tunaweza kupata nafasi kutoka kwake. Lakini jambo hilo gumu Jones, na hatuwezi kupata alama kwa Uganda kama anaamua. Uganda wana wachezaji brother. Alafu Uganda wachezaji wake wanajua nini wanafanya. Wachezaji pia ambao wako, yani wako, si nisemeje. Of course Uganda wana wachezaji ambao sisi hatuwezi kubiti nao kwenye mashindano, watu wanataka kitu. Si hatuwezi kushindana na Uganda. Kwa hiyo ukitazama tu ili kundi unaona kabisa kwamba sisi tunakwenda kupambana na tunakwenda kuonyesha ukomavu na tunakwenda kutafuta experience nzuri, labda tukatengeneza kikosi bora tena tupate experience nzuri kama nilivyosema kwa ajili ya 2027. Lakini safari hii nadhani kwa kundi jinsi lilivyo, sio ni nafasi Tanzania kusonga mbele.
Sisco, wanasema ili ufanye vizuri kama michuano kama hii ya AFCON lazima uwe na ile collection ya wachezaji ambao wana ubora wa aina yake. Kwetu sisi labda umezungumzia kupata hata alama moja. Unahisi sisi tuna wachezaji ambao ni bora kuweza kupata alama hizo kwa sasa hivi, na ukilinganisha kwamba yako ambayo yanazungumzwa kwamba kuna hii swala kuwapa baadhi ya wachezaji uraia ili waweze kutusaidia katika michuano ya kimataifa?
Kwanza tutazame tulicho nacho kabla ya kuhitaji unachokiomba. Umeelewa vizuri? Tafsiri yake wachezaji ambao tutakwenda kuongeza na wachezaji ambao kama vile tunawaomba au tunawachukua kwa ajili ya kutusaidia. Lakini kwanza kabla hayo hajatimia, kwa sababu mpaka sasa hivi Johnson unapokuja kufanya mahojiano na mimi, tafsiri yake hatuna uhakika kama hao wanaweza kuingia kwenye timu ya taifa. Lakini pia kuna wengine wanatajwa si Simba 9, sijui umeelewa vizuri eh? Hatuna uhakika kwamba wataruhusiwa na mamlaka husika, umeelewa vizuri, na wakiruhusiwa pia kuingia kwenye mchakato wa timu ni jambo lingine. Wao kuruhusiwa labda kupewa uraia ni jambo lingine, lakini pia mwalimu kuona unafaa ni jambo lingine. Sasa tuzungumze rasilimali ambazo tuko nazo. Ndio maana mpaka leo hii bado kina Mbwana Ali Samatta wana nafasi kubwa sana kwenye timu ya taifa. Anapokosekana Samatta, unaona timu mbele kule inakosa kama vile uhai. Umeona vizuri? Tafsiri yake bado hatuna timu bora, kwa sababu ukiangalia age ya Samatta, namna Samatta ambavyo ametumikia timu ya taifa, sasa hivi Samatta tungekuwa tuna wachezaji wengi wazuri bila shida yoyote. Samatta sasa hivi anatakiwa, yani ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaingia dakika za jioni kwenda kumaliza shughuli. Lakini sio Samatta kumtegemea anza dakika zote 90, inakuwa changamoto sana. Of course ligi yetu inapanda. Yaani ligi yetu inafanya vizuri. Na wachezaji wetu sisi ukitazama asilimia kubwa wanatoka kwenye ligi yetu ya ndani, si ndio? Lakini tazama sasa wachezaji ambao tunakutana na mataifa mengine ambao tunakwenda kukutana nayo kama Uganda na timu nyingine. Wachezaji wao wengi wanatoka nje ya Uganda. Umeelewa vizuri eh? Na mataifa mengine pia wachezaji wote wanatoka nje ya taifa lao. Tafsiri yake wengi wanacheza Ulaya, wana experience kubwa. Yes, Nigeria wachezaji wako unaweza kukuta kikosi kizima unaweza kukupangia watu kwa Ulaya, wana experience ya kutosha, exposure ya kutosha, yani kila kitu. Umeelewa vizuri? Lakini pia tutazame hata basic za mpira wa miguu. Sisi wachezaji wetu wengi hawana hizo basic za mpira wa miguu brother. Yaani huo ndio ukweli. Wachezaji ambao tumewazalisha Tanzania wachache sana wamepitia kwenye hizo basic za mpira wa miguu. Lakini mataifa haya ambayo tunazungumzia brother, wana level kubwa sana. Wachezaji wote wako yani wana zile basic. Sisi mpaka leo watu bado wako kwenye ligi, lakini kuna baadhi ya makocha wanalalamika mchezaji anafundishwa hata namna ya kupiga pasi. Si umeelewa vizuri? Yaani mchezaji anafundishwa kwenye namna ya kupiga pasi alafu yuko kwenye national team. Umeelewa vizuri? Kuna nyakati ulikuja makocha kwenye timu ya taifa walikuwa wanalalamika. Umeelewa vizuri? Lakini ukitazama wenzetu hizo hawana, na ndio maana rahisi kufanikiwa kwa sababu kule mwalimu anakwenda anakupa mbinu nini mkafanye ili mfanikiwe. Umeelewa bro? Sasa kama wenzetu wanaenda kupewa mbinu, sisi bado ili tutafute mbinu kwanza tutafute usawa wa wachezaji, hata utimamu wao kupiga pasi, namna ya kupokea mipira. Kuna siku nilikuwa nazungumza na brother, sorry kama nitamtaja jina itakuwa ni vibaya, Mkaraboko. Alikuwa ananiambia namna ambavyo anakuambia tuna wachezaji hata aina ya pasi mchezaji hazijui, yani kutafsiri matukio ya pasi hazijui. Umeelewa vizuri? Alafu tunataka tupeleke sehemu, inakuwa ni ngumu.
Kweli tuna wachezaji, ligi yetu iko bora, lakini pia hata ubora wa ligi yetu tusijisaulishe kwamba unachagizwa na wachezaji ambao wanatoka nje ardhi ya Tanzania, wageni. Walianza akina Fiston Kalala Mayele, akina Emmanuel Okwi, umeelewa vizuri. Sasa hivi ndio tunao hawa akina Stephane Aziz Ki, kina Jean Charles Ahoua, tunao kina Pacome Peodoh Zouzoua, walipita hapa pia kina Kipre Junior, kina Miss Geoffrey Ntambwe, ndio walikuwa mastaa na wanawika kwenye ligi yetu. Hawa ndio walitupa nafasi kubwa, na ukitaka kuona hawa ndio walikuwa na mchango mkubwa kwenye ligi yetu, tazama timu ambazo zinafanya vizuri ni zenye hawa wachezaji wanaotoka nje ya Tanzania. Tazama Yanga, umeelewa vizuri eh? Simba, Azam. Sasa hivi unazungumza na nani? Singida Black Stars, kwa sababu naye yuko na huo ubavu wa kusajili wachezaji, na ndio maana kuna gap kubwa sana kati yao vigogo wanne tuliowataja na timu zinazobakia. Si umeelewa vizuri eh? Tazama hata kwenye alama, yani kuna namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Yani wako hawa wanafukuzia ubingwa, alafu wengine wao wanajua na ligi yao. Yani unaweza kujua ni ligi mbili nini tofauti. Yes, kwa sababu gani? Wale hawana quality ile ambayo Yanga na Simba wanayo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tusijisaulishe ligi yetu, nasema inapanda pia kwa sababu ya chachu ya wageni, lakini timu ya taifa bado tuna nafasi kubwa sana kuandaa timu bora sana taifa, na tujipange kwa ajili ya mwaka 2027 kwa sababu sisi tutakuwa nyumbani, na ni kitendo cha aibu sana kama tutakuwa tufanye vizuri kwenye ardhi ya nyumbani, na kama tutashindwa kutengeneza timu itakuwa ni kitu ambacho sio sawa.
Ya, Sisco, umezungumza jambo zuri kabisa la kufanya maandalizi, lakini juzi tumetizama michuano ya Mapinduzi, wawakilishi wa Tanzania Kilimanjaro, umeona shughuli aliyoifanya kule. Unahisi ile ilikuwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea AFCON? Na kama ilikuwa ni sehemu ya maandalizi kweli, kama kwa picha ile tulioiona kule, maandalizi yatakuwa hohehahe ama tusubiri miujiza itakayofanyika kama ulivyosema kwamba pengine full kunaweza katokea?
Kwani wale waliocheza kule ni wachezaji wa taifa gani? Tanzania. Wale ndo wachezaji wetu na ile ndo timu yetu. Yes.
Wale tuliowaona kipigo kila mechi.
Ndio wachezaji wetu Na ile ndo timu yetu. Huo ndo ukweli, wale ndo wachezaji wetu, ile ndo timu yetu. Kwa sababu nikwambie tu ukweli, waliobaki kina labda kina Dickson Job, kina Kibu Dennis Prosper, si ndio? Ukiongeza utaongeza tu experience, lakini aina ya football ndio ile ile, inafanana. Umeelewa vizuri? Kwa sababu wachezaji wetu walipopatikana, wote wamepatikana kwenye misingi sawa. Kwa hiyo ile ndio timu yetu ya taifa na ile ndio nature ya mpira wetu. Sidhani kama kuna tofauti, labda experience, kwa sababu kina Dickson Job wao wamecheza pia kwa muda mrefu, umeelewa vizuri, wamekutana na timu kubwa, kuna vitu vimeongezeka, wamekutana na walimu wakubwa, kwa sababu wale timu walizotoka pia wamekutana, wengi wametoka kwenye timu za madaraja ya kati. Kwa hiyo kuna vitu vitabadilika, umeelewa vizuri, lakini sio tusitarajie makubwa sana. Huo ndio ukweli, tuambizane, kwa sababu watu sasa hivi wanaweza kuambia walikosekana kina Kibu, walikosekana kina nani. Of course kuna vitu vitabadilika kwa sababu kina Kibu ni daraja lingine na wale, lakini aina yetu ya wachezaji, staili zao za kucheza zinafanana. Hapa tutaongeza tu experience, umeelewa vizuri eh? Na maarifa madogo madogo ndio experience tunazungumzia, na baadhi ya vitu tu kuna zile small small details, lakini ile ndio Tanzania.
Sisco, tumezungumza kwa mapana, pasina shaka watazamaji wetu watakuwa wamefurahia na wamekuelewa vizuri kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika ile makundi ya kuelekea AFCON ambayo hivi karibuni tutakwenda kuishuhudia ikianza mwezi wa 11, 12, si ndivyo? Yeah.